Siwe. Habarini za saizi. Kuna habari njema nimeipata, imenifurahisha. Wilaya ya Meatu, wanasema kata ya Bukundi, kuna rafiki mmoja anaitwa Muungele Petro. Huyu rafiki yeye ni Mkristo wa dhehebu la Roman Catholic, lakini amefungua kituo cha mahubiri nyumbani kwake, na ikifika saa 9 kamili anatoka shambani, anaalika watu, wanakusanyika hapo kwake na wanabarikiwa na mafundisho yanayoendelea hapa Kihonda. Mungu ambariki sana. Lakini la pili, nitoe wito kwa sisi ambao tuko hapa na hata wale wanaotusikia mbali. Kesho kuna tukio kubwa sana la kwenda kutembelea magereza, na kamati zilizoandaliwa zinatamani kuwa na vitu vya kupeleka kule magereza, dawa ya mswaki, mche wa sabuni, kama una nguo. Kwa hiyo kwa kadri Mungu atakavyokubariki, kile ambacho unaona unaweza ukasapoti, tafadhali hata fedha ukituma kwa akaunti ambayo itaonyeshwa hapo chini, hizo fedha zitapokelewa na watazitumia kwa ajili ya huduma ya kesho. Kwa hiyo nikualike uliye mbali na uliye maeneo haya ambao utawiwa kushiriki mbaraka huo, basi ushiriki pamoja nasi. Jana tulikuwa na somo linalozungumzia nani alaumiwe kati ya baba na mama, na niliwaahidi vijana kwamba leo na kesho tutakuwa na somo kuhusiana na wao. Kwa hiyo tutamalizia kidogo kipengele cha malezi ili tuanze somo kwa vijana. Mara nyingi nimekuwa nikiplani kulifanya, ilipaswa tuanze Jumatano, lakini muda haujatutosha. Naamini wale vijana ambao bado hamko kwenye ndoa, kwa muda ambako tutakapata leo na Mungu akitubariki siku nzima ya kesho tutakapokuwa hapa muda wetu, tutazungumza sana kuhusu nyinyi. Jana nilizungumzia malezi na nikachukua mfano kwamba wengi wa jamii ambayo leo hii tunaona imeharibika, lakini matatizo sio vijana walioharibika, matatizo ni malezi. Wazazi wengi wamekosa muda wa kulea. Na Biblia inasema kabisa kwamba mtoto mpumbavu ni mzigo kwa nani? Hausemi kwa baba yake. Na kama unanifuatilizia mafundisho yangu, niliwaambia tofauti ya mwanaume na mwanamke ambayo mwanaume hatokuwa navyo hivyo vitu vya mwanamke. Kimojawapo nilisema chakula cha watoto. Unaitwaje? Maziwa eh? Chakula cha watoto ni mwanamke ndiye ana chakula cha kumpa mtoto, mwanaume hana. Kwa mantiki hiyo, mwenye muda mkubwa sana na mtoto kwenye familia kati ya baba na mama ni mama. Mama ndio ana muda sana. Angalia, kwanza anakaa na mtoto miezi 9, baba akiwa nje, mtoto akiwa wapi? Tumboni. Mama ana mahusiano ya moja kwa moja na mtoto kwenye vyakula kama ambavyo tulifundishwa na mama yetu, lakini hata mtoto anapozaliwa tangu akiwa mdogo mpaka anakuwa mkubwa, mwenye wajibu mkubwa kabisa wa malezi ni mama. Sina maana baba hahusiki, lakini kinara wa usimamizi wa malezi ya watoto ni mama. Lakini ulimwengu wetu tunaoishi leo umetupeleka mahala ambapo mimi sipaiti pazuri, kwangu mimi sipaoni pazuri. Sasa hivi mama na baba wote wawili tumeweka nguvu kwenye kutafuta. Yaani unakuta wengi wetu tunahitaji kuingiza fedha kwa maendeleo ya familia nyumbani. Mama anafanya kazi, baba anafanya kazi. Alafu mama na baba wanakubaliana kutafuta dada wa kazi. Na huyu dada wa kazi wanapomtafuta, wanatafuta kwa kupitia mawakala ama ndugu ama jamii na wakati mwingine marafiki ambao tuko nao. Na huyu rafiki anakuambia kuna binti aidha kutoka Iringa, kutoka Dodoma, na wewe unamchukua huyu binti, nisikilize, huyu binti unayemchukua aje akulelee watoto wako wakati wewe na mumeo mtakuwa kazini, ni mtoto aliyelelewa na familia nyingine. Na yeye hatujui mama yake na baba yake waliwaleaje, ama huyu binti unayemleta kwako hatujui maisha yake yakoje, lakini ndiye unayemwamini na kumpatia mtoto wako kuanzia asubuhi. Unakuta mama anaamka saa 12. Kuanzia saa 12 asubuhi mpaka unarudi nyumbani saa 2 ama saa 3 jioni, mtoto wako yuko na mtoto wa mwenzako. Sijui umenielewa hilo. Mwanao anakaa na mwanamke mwingine ambaye wewe haumjui, hujui historia yake, Hujui amelelewaje, hujui mapungufu yake, hujui tabia alizonazo, alafu unatoa dhamana ya kumchukua mwanao unamkabidhi kwa huyu mama akae naye kuanzia asubuhi mpaka jioni. Alafu wewe mama taingia asubuhi mpaka jioni uko kazini unatafuta pesa. Mimi nilikuwa na haya maswali nijiulize pamoja na wewe. Hivi kazi tunazozifanya na pesa tunazozipata, lengo letu ni nini kwenye dunia tunayoishi? Nisikilize mwanamama unayenisikia sasa. Ikiwa kila ulichonacho leo kwenye hii dunia na hii ambayo wote tupo, kila ulichonacho leo mpaka nguo, nisikilize, hadi mwili ulionao hautaenda mbinguni. Biblia inaniambia tutapewa mwili mpya. Lakini sisi tulivyokuwa watu wenye akili ndogo, tumeweka vipaumbele kwenye masuala ya maendeleo ya kifamilia na fedha, lakini tumesahau malezi ya kusimamia watoto wetu. Na kwa mantiki hiyo, mwanao halelewi na wewe. Alipata nafasi ya kuwa na wewe miezi 9 akiwa tumboni, labda na mwaka mmoja, na ni wachache wanaokaa na watoto wao mwaka mmoja. Wamama wengine ni miezi 3 mpaka 6, mtoto anaanza kumwacha nyumbani, yeye anakwenda kazini. Wengi leo wakina mama, mimi ni mchungaji, anakupigia simu anakuambia, pastor, naomba nisaidie, mwanangu amebadilika, mwanangu ni mvuta bangi, mwanangu ni muuni. Lakini ukikaa chini ukafuatilia, utagundua shida sio mtoto, shida ni nani? Ni wazazi. Huyu mtoto amezaliwa akiwa mdogo, analelewa na dada. Mama mmoja alishia na mimi kisa chake iliniuma. Alipata binti wa kazi wa kumlea mtoto. Huyu binti alikuwa ameathirika na kuangalia picha za ngono. Na huyu binti wakati anamlea huyu mtoto, kuna wakati anaangalia hizo picha. Na wakati anaangalia, anaangalia na mtoto wa mama aliyeachwa nyumbani. Huyu binti akipata miemko ya mwili, huyu mtoto anamfundisha vitu vya ajabu ambavyo wameviona wote kwenye TV. Haka katoto kalipoendelea kukua, kakaanza kuwa kauni kupitiliza. Lakini nani aliyemharibu huyu mtoto? Sio dada aliyeletwa nyumbani. Aliyemharibu huyu mtoto ni mama wa mtoto, akupata muda na nani? Na mwanaye aliyemzaa. Kwa hiyo mimi niwaombe wakina mama mnaonisikia na wakina baba, niwaombe, kama kuna kitu cha thamani duniani kuliko vitu vyote, unachotakiwa kuweka nguvu kuliko unavyofikiria ni malezi ya watoto wako. Hakuna kitu kizuri kama mwanao uliyemzaa umuone akiwa na tabia njema, muonekano mzuri. Jana nilieleza kisa cha mama ambayo mimi alinifanya kuwa hivi nilivyo. Jana jioni ananipigia simu ananiambia, mwanangu, I'm proud of you. Najisikia vizuri kwa ajili yako. Namtukuza Mungu kwa ajili yako. Ninyi wazazi mliokuweko hapa na mnaonisikiliza kule mbali, ni mara ngapi uko tayari kusema hivi, najivunia kwa mtoto niliye naye? Una hiyo confidence ya kusimama ukasema hivi, najisikia raha na furaha kwa huyu mwanangu niliye naye? Maana ni mama ulio invest na umewekeza muda wa kutosha na umemfanya mtoto wako awe anavyotakiwa. Wamama wengi hawana huo muda. Na mimi niliwapa mfano, mimi ni mwanga, mimi sikupata huo muda wa kulelewa, na ninamshukuru kweli Mungu kukutana naye njiani. Lakini mimi nilipata bahati ya kukutana na huyu Mungu. Kuna vijana wangapi leo wako barabarani? Mimi nimesoma shule ya boarding ya wanaume tupu. Nimeona jinsi watoto wanavyoharibika shuleni. Mama hakuchukua muda. Nisikilizeni wazazi, lichukue ili hata kama yote utayasahau. Wazazi wengi tunaweka nguvu kuwafanya watoto wetu wawe na IQ, wawe na uwezo mkubwa wa kuperform darasani, lakini tunasahau kuwafanya watoto wetu kuwa na uwezo mkubwa wa kujimiliki na kutawala miemko ya miili yake na kujisimamia kokote atakapokuwepo. Na ndio maana utamkuta mzazi anatoa milioni 5, anatoa milioni 10, mtoto anaenda kusoma shule ya kisasa, shule nzuri, lakini anachoweka kwa mtoto, nisikilize vizuri, nisikilize unielewe, anachokiweka kwa mtoto kwenye kichwa chake hakitakuwa na maana na msaada kama huyu mtoto hakufundishwa namna ya kujitambua na kujitawala. Anaweza akawa na uwezo mkubwa. Sisemi elimu tunazozisoma ni mbaya, lakini angalia, na mimi nimesoma elimu tunazozisoma, naambiwa ninachoambiwa, alafu namrudishia aliyeniambia. Yaani mwalimu akija darasani ananiambia hivi, what is biology? Alafu mimi sijui, na nyamaza kimya. Mwalimu ataniambia hivi, biology ni the study of living things.
Akishamaliza hapo, mimi nimeandika lile swali. Nikitoka hapo naanza kuimba what is biology, ni the study of living things. Nalikariri. Mwalimu akija tena darasani ananiuliza alichonipa. Ananiuliza hivi, ehe, what is biology? Mimi nanyoosha mkono haraka. Peter, what is biology? Nasimama, najibu. Alafu eti wewe unasema hivi mwanangu ana akili, wakati alichopewa ndio alichorudisha. Sijui unanielewa ninachokisema? Nisikilize, akili sio claiming capacity. Hakuna akili ya maana kwenye hii dunia kama kujijua wewe ni nani, kwa nini uko duniani na unapaswa uishije. Hiyo ndio akili namba moja. Lakini wazazi wengi tunawekeza fedha nyingi na mali nyingi kumfanya mtu aelewe what is chemistry. Mi kuna vitu nimevisoma mpaka leo sijavitumia maishani. Mnafahamu tukiwa tunasoma hesabu tulisoma logarithm. Umewahi kuzifanyia nini wewe kwenye maisha yako? Haya, Pythagoras theory umeitumia kwenye nini? Nisikilizeni wazazi, take time, chukua muda na mwanao. Mimi nina kabinti kangu kapo hapa firstborn. Likizo tulikuwa na mke wangu tunajadiliana kwamba mwanetu yuko likizo, tumpeleke wapi? Wazo la kwanza likasema tumpeleke akasomee mambo yake ya darasani. Nikamwambia mke wangu no, tusimpeleke akasomee darasani. Ni katoto kadogo kana miaka 8, tumempeleka kusomea cherehani. Na siku ya kwanza ameenda kushona, akatobolewa kabisa, kidole kikatobolewa pap mpaka chini na sindano. Karudi nyumbani, mamake anasema utaniharibia mtoto. Naambia hapana. Nikakaita kama mwanangu, nikamwambia vipi, unaonaje? Akamwambia
Nimeumia, kesho nitaenda tena.
Nikamwambia safi. Nisikilizeni wazazi, Mungu anisaidie mnielewe hichi ninachokisema. If you ukihitaji kuleta changes kwenye maisha ya wanao, sometimes nenda tofauti na watu wanavyoamini tafsiri ya mafanikio. Chukua muda sana na mwanao. Nisikilize vizuri. Take time with them, wasikilize, ongea nao. Utagundua kuna vitu vingi vya maana una uwezo wa kuvipandikiza kwa mtoto wako akawa binti ambaye wewe mwenyewe mzazi unajisikia raha kusema hivi, huyu ni mwanangu. Yaani unakuwa proud. Lakini sasa hivi kuna watoto wewe mwenyewe unaona ni mzigo na unakosa usingizi na unajuta. Na nataka niwahakikishie 90% ya watoto walioharibika leo waliochangia ni wazazi. Hakuna mwingine aliyechangia, ni wazazi. Nikuulize swali, ni mara ngapi umempa mwanao muda wa kumsikiliza? Unajua mimi na watoto wa kike tupo, wakati mwingine wananipaga story ambazo ni za kijinga. Yaani unaweza ukakaa na mwanao anaanza kukupa story,
Alafu baba
anakutajia jina la usiyemjua,
Jonathan mkorofi, akiwa darasani mkorofi.
Lakini kipindi unapomsikiliza anaanza kusema vitu vya maana. Utasikia kwambia,
Alafu leo shuleni tumelala juu ya meza.
Unaanza kugundua nalipia pesa mwanangu alale sehemu nzuri, maana huyu mdogo alikuwa mchana lazima walale shule, kumbe analala juu ya meza. Nikienda shuleni nikioji, unakuta mwalimu akwambia, wewe umejuaje? Lakini nimetenga muda na nani? Nataka nikuulize mzazi mwenzangu, ni mara ngapi unakaa na mwanao? Watoto wa kike wana mtindo wa kucheza vichupa chupa. Unamkuta anachezesha, huyu ndio mama dada, huyu ndio. Umewahi kuona wanacheza huo mchezo eh? Nisikilizeni wazazi, ukitaka kugundua kwamba watoto wetu wanatujua zaidi ya tunavyowajua, ukimkuta anachezesha hivyo vichupa, nyata nyata, simama nyuma yake msikilize. Utakuta baba na mama wanaochezeshwa pale ni nyinyi. I'm serious. Mimi ninao. Yaani mimi nina mbaraka wa kike tupu. Nasema kitu ambacho nakielewa. Ukinyata utakuta kila kinachofanya pale. Niliwaambia mfano mmoja hapa, mwanangu aliniigiza. We Tina, nenda kalale. Nani alikuwa anasema vile? Nilikuwa mimi. Kwa hiyo mtoto ajifunzi unachokisema, mtoto anajifunza unachokifanya. Na niwaombe wazazi, msiwadharau watoto wenu. Take time, chukua muda, kaa na mwanao, msikilize mwanao, sikiliza mzazi. Hata kama una binti mkubwa, draft message nzuri, alafu chini malizia, mwambie binti yako hivi, I love you so much. Usipomwambia hilo neno, kuna vijana lodi huko wana maneno, sikuku sindege, mpenzi nikupendeje. Wewe baba huna muda na mwanao wa kike, na kwa sababu huna muda Inapelekea kuwa na kitu kibaya. Huyo binti yangu ninawaambia yuko hapa, kuna siku alituuliza swali, tuko kwenye gari na mke wangu. Nikawa namwambia mama mchungaji, ananiambia napaswa nikanunue yale mambo ya kike. Sasa tukatamka kwa jina. Mwanangu akauliza, baba, hizo nanili ndio nini? Mke wangu akaniangalia na mimi nikamwangalia. Alafu mke wangu alivyokuwa na makusudi, yeye ndo alikuwa anaendesha. Alipofika akapaki, afu akaniambia malizana na mwanao. Yeye akaondoka. Akili yangu ikaniambia, tena yuko hapa mwanangu. Akili yangu ikaniambia nimuongopee, nitakuwa simsaidii. Nikamueleza naked truth. Yaani hapo alipo mwalimu wake mmoja shuleni aliniambia kuna siku yeye aliwahi kuambia kuhusiana na mambo ya nini. Nisikilizeni wazazi, mfanye mwanao awe proud kukukimbilia na kukueleza hata changamoto anazozipitia. Achaneni na maisha huyamalizi. Achana na kufocus na maisha peke yake. Take time, kaa na mtoto. Mimi nimewaambia miaka yote sikuwahi kurudi nyumbani nikakuta chakula nilichopikiwa na mzazi. Kaa na mwanao, msikilize mwanao, invest kwa mwanao, wekeza vitu vya maana kwa mwanao. Siku moja mwanao asimame mbele aseme maneno yatakayokuuliza ukiwa umekaa kwenye kiti. Aseme najivunia kwa ajili ya huyu baba. Lakini wewe unavyofikiri kuna siku mwanao atasema anajivunia kwa ajili yako. Leo hii kuna akina baba askari. Yaani wao wanaona sifa kuwa wakali na wababe ndani ya nyumba. Leo hii kuna wakina mama ambao hawana muda na watoto. Mimi niwauzie wazo wakina mama, niwaombe. Ukiweza kuanzia leo, take time, chukua muda na malezi ya mwanao. Usimwache yoyote akulelee mtoto. Jana kuna mtu aliniuliza, Pastor, ulisema wewe hata kanisa hauliamini na mwanao. Kwani anayefundisha kanisani ni malaika? Anayemfundisha mwanangu kanisani ni malaika? Haujajisikia kuna walimu wanaowafundisha watoto na ndio wanaowaharibu? Nilichokuwa namaanisha, tengeneza mahusiano mazuri na mwanao, hata ukimpeleka kanisani likitokea baya anakuja kukwambia. Mfanye mwanao awe huru kuja kukwambia, na ili aweze kuwa huru kukwambia haya mambo ya kijinga haya anaokuhadisia ya kijinga unayoyaona sasa, ukimsikiliza ndipo utakapompa access ya kukwambia mambo ya maana. Lakini kama haya ya kijinga umsikilizi, lini atakwambia mambo ya maana? Mimi binafsi nina kauli mbiu kwenye kichwa changu. First priority kwangu ni Mungu. Second, mke wangu. Cha tatu, familia yangu. Cha nne, kazi yangu. Kwa sababu kanisa langu la kwanza ni mimi mwenyewe. Kanisa langu la pili, my wife. Nikiinvest kwa mke wangu, nimeinvest kwa watoto wangu. Hata nikiwa niko mbali, watoto wako sehemu salama. Na nikiinvest kwa watoto, nimeinvest kwangu, maana muda si mrefu nitazeeka. Nani atakuwa ananiletea kadi ya birthday? Nani atakuwa ananiandikia message na mimi, "Dad, we love you"? Lakini kuna watu mmeendekeza kazi kuliko familia. Nisikilize, kazi kuna siku itakuacha, familia hawatakuacha. Nisikilizeni vizuri, usisubutu kucheza na familia yako. Cheza na kazi, usicheze na familia. Kwangu mimi, vingine hivi vinatafutika, pesa zinapatikana, na si lazima kazi, hata miradi na biashara ulizonazo, lakini familia yako ni priority. Ndio ambao hawatakuacha katika level na ngazi yoyote utakayoipitia kwenye maisha yako, they will be there with you. Lakini angalieni akili za mgando tulizonazo, tumeendekeza kazi alafu familia zinateseka. Eti mimi niwe mchungaji ninayesimama hapa nasifika na wengi na watu wakwambia hivi, pastor unatubariki, wakati mke wangu nyumbani anateseka. Huo ni ushenzi usiokuwa na maana. Eti nisimame wengine wawe proud, pastor unatubariki, alafu mwanangu hana furaha na mimi. Huo ni ujinga. Lakini priority ya kwanza, kanisa nalotaka liniambie hivi, baba umetubariki. Nikimuona mke wangu ananiambia, mme wangu leo umegusa moyo wangu, na uhakika na huduma niliyoifanya ni ya Bwana. Lakini kama mke wangu haoni ninachokifanya, hata niwe na thamani vipi mbele za watu, ninachokifanya ni nini? Ni tupu. Niwaombe wakina baba, niwaombe mkeo, watoto, usiwasahau kwenye maisha yako, wafanye kuwa namba moja, na utaona baraka za Mungu zitakazoambatana na maisha yako, na Mungu atakuwa proud, kwa sababu usipoweza kuwasimamia wakwako, Timotheo wa kwanza 5 fungu la 8, asiyeweza kuwasimamia wakwake ni mpagani. Tena zaidi ya nani? Niwaombe, anza kuwa kielelezo namba moja kwa nani? Kwa nini leo vijana wa kiume wengi tumekengeuka? Kwa sababu tumekosa malezi.
Mimi nirudi sasa kwenye ajenda ya vijana, nilisema naanza leo, wachumba, sijui kupata mwenzi. Vijana wengi mnisamee. Vijana wengi nikikaa kuongea nao utakuta wanakuambia hivi, nahitaji kupata mwanamke mwaminifu. Na mwanamke anakuambia nahitaji kupata mwanaume mwaminifu. Swali ni hili, we ni mwaminifu? Unakuta kabisa kijana wa kiume na akili timamu, nataka nimuoe mwanamke ambaye bado ana usichana wake. We unao wanaume wako, we unao? We unayemtaka umpate mwenye usichana wake, we wa kwako unao? We ulishaupoteza ukiwa darasa la 4, sijui la 7, alafu umekazana kabisa, Mungu nijalie nimpate ambaye bado. Sikiliza, Mungu anasema hivi, anakupa wa kufanana. Kama wewe ni muuni, nisikilize, utakapata kauni kamoja makini, maana lazima upate unayefanana na Mungu adhihaikiwi. Nisikilize, baada ya kumhitaji mtu mzuri atakaye kufaa maishani mwako, anza kujitengeneza wewe kuwa mzuri.
Ni kutoka Kigoma mpaka kanda ya Ziwa, bubujiko la mafanikio.